Anaweza kafanyeje ili zisiwahi kupata nafasi ya? Je, zinatumika kwa kila mwanamke au zinatumika tu kwa labda kwa wanawake wa sura mbaya au kwa wanawake wa sura nzuri au zinatumika kwa wote?
Maana dawa hizi zinatumika kwa wote, haijali we ni wa sura mbaya, we ni mzuri, wa aina gani, zinatumika kwa wote.
Kwa wote.
So mimi sijui jinsi gani ya yeye mwanamke kujinasua, kwa sasa ni vigumu sana, kwa sababu dawa ziko tofauti na kila dawa iko na viwango vyake. So wewe mwanamke, cha kufanya tu maybe ushauri ambao naweza nikakupa fasta fasta wa bure, cha kufanya jichunguze, jichunguze sasa hivi uko katika sehemu gani na huyo mume wako, huyo mpenzi wako. Ulikuwa na mpenzi kweli, sijakataa, ulikuwa na mpenzi, uangalie sasa mienendo ambayo anakufanyia huyu wa sasa hivi na ule wa zamani inaendana au uliingiaje, ulijikuta tuko katika mahusiano naye? Hicho ni kitu ambacho kingine unatakiwa kujiuliza. Unajikuta tayari uko katika mahusiano na mtu mwingine pasipo kujielewa, lakini akili ya mwanamke huwa inajirudia mdogo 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 mdogo, kwa sababu dawa nyingine inawakana spy na inawakana spy, inapoteza nguvu, nazo zinakuwa zinapotea ya kadiri sasa na
So, wengine inapoteza nguvu kadiri na huyu mwanamke nguvu zikipunguka za dawa, ataachana na huyu mwanaume hapo hapo au hakuna chance hata kidogo ya kwamba huyu mwanamke naye atakuwa asha fall in love,
So kuachana naye anaweza akaachana naye, lakini hatakuwa ya maana feelings zitatoka, maana atakuta mapenzi yametoka, yamepungua sana.
na zile feelings zitatoka, Yani tena hamuoni kama
Maana hana hamu, maana unakuta magomvi sana hivi na hivi, mara hapa anagombana, anaenda kwao, anarudi,
So kwa mwanamke ambaye unajikuta haumpendi tena mume wako, haumpendi tena mchumba wako, ghafla tu ulikuwa unampenda kabisa, mapenzi yamepungua sana, asilimia kubwa huyu mwanamke
alafu mapenzi yamepungua sana, hata hisia naye hauna, mpaka unaweza kunakuta nauliza kabisa, bwana, nilikuwa na mtu fulani mimi nilikuwa napendana naye, sijui kipi ambacho kimenifanya mimi nilikuwa kupendana na huyu.
okay,
Unaona, anakuwa anajiuliza sasa yeye mwenyewe, nilikuwa na mpenzi, sijajua niliingia njia gani mpaka kwa kupendana na huyu mwingine wa sasa hivi. Hajui. Anakuwa anajiuliza mwenyewe, anakuwa anafikiria katika akili yake mwenyewe.
hajui nilikuwa na mwanaume wa kutulia, lakini nilimwacha, nimeolewa na
Ndio. Nilimwacha, nimekwenda kuolewa na Dungero. Mtihani.
Amina. Yaani jibu unaweza kusema ni nini? Sasa hivi wewe ni mtumishi wa Mungu, labda kuna mtu ambaye aliwahi kupitia changamoto, uliwahi kupitia changamoto za namna hii.
Jibu.
Wewe kama mtoaji wa dawa, kitu gani kilikuwa kinasababisha watu wafeli, ambacho hapana, sio kwa ngambo yao, ila kwa ngambo ya huyo mwanamke, kilikuwa ni kitu gani?
Wafe. Sawa. So most of time naweza nikaongelea kuna wale wanaume ambao wamezaliwa na aibu. Hawezi kumsimamisha mwanamke aongee naye. Anaona njia rahisi ni kwenda kuchukua dawa. Na kuna wale wengine wanaume ambao wana tamaa. Maana tamaa ya kutaka kutoka na kila mwanamke ajulikane ni superstar, ni star katika mtaa wapo.
Ndio.
Na kuna wale wengine wazee masifa, kupenda masifa tu. Nimeshatoka na huyu, nishatoka na huyu, nishatoka na huyu, nishatoka na huyu. Maana anakutangazia sifa tu. Sasa kwa mtu ambaye amekwenda kutoa dawa, ana mamlaka, anaweza kuwa na nguvu za kuzima hiyo dawa. Yeye anaweza kuwa na nguvu za kuzima hizo dawa. Kwa sababu pale unapopewa dawa, mimi nikikupa hata wewe dawa hapo ndugu yangu mali, lazima ukienda kufanya huko kitu kikishakubali, lazima utaniletea mimi taarifa nilikupa nini dawa. Unakuya kusema shukrani sana, dawa imefanya nini, imefanya kazi. Ukienda kufanya kwa mtu mwingine lazima utaniambia. Sasa mimi nitaona ule ni uharibifu, nina uwezo wa kufanya nini, wa kuanza kuzima ile dawa. Na kuna zingine unaweza kuta kuna kijana kabisa ameambiwa ukitaka kabisa wakweo kwako kuwa naye karibu, hata nilitaka kanywele tu, hata kakucha tu, nikati hata kakucha na kanywele nilete tu tukoroge basi.
So wanaume ambao wanamjiaga mwanamke, anampiga kofi kwenye kichwa hivi na hivi, ameenda na kanywele.
Unaona vipi? Anaendana kidogo. Zaidi sana unaweza kuta ni mtu akuwa karibu ambaye mmezoeana sana, wala tu ni mtu mwingine tu ambaye anakufukuzia kwa muda sana, lakini wewe unakuwa unamkopa, unakuta uko na uchafu katika, uko na uchafu katika nini? Katika kichwa. Ule na uchafu mchwe, unakuta anaenda kuchukua, anatoa na kanywele, anaweka.
Huyo ni mwanaume mshirikina.
Hivi mwingine unakupata hivi nakupata hivi.
Sawa. Naona hapo tumekaa vizuri, ila tukae vizuri zaidi. Hapo Tuligusia kwenye ngambo kwanza ya mganga. Ana uwezo wa kuzima dawa, dawa isitumike kabisa. Kwenye ngambo ya mwanamke, anawezaje kuzima hii dawa au dawa isitumikae kwake? Tuseme mganga hajakataa kuzima, huyu naye mwanaume naye hajajaribu dawa au ana ile confidence kabisa, lakini anagoma. Kitu gani kinaweza kusababisha mwanaume kugoma kwa mwanamke, yani dawa isitumike?
Dawa isitumike maana yake kwa maana mwanamke anatafuta dawa ya kwenda kumloga sasa.
Ndio. Sio eti mwanamke anatafuta dawa, yani dawa tu isitumike, yani dawa ambayo mwanaume amechukua ya hiyo dawa ya mapenzi, lakini hiyo dawa anaiweka kwa yule mwanamke, lakini dawa haitumiki.
Ndio.
Huyo mwanamke anaweza kuwa ana kitu gani ambacho kinasababisha huyu mwanaume dawa yake isitumike kwake?
Muda mwingi dawa kwa mwanaume ambaye anakwenda kuweka dawa kwa mwanamke na dawa kama ikutumika, unakuta yeye mwenyewe anakuwa anajiuliza, mbona pale nimeshaingia sana, dawa haitumiki. Most of time huyo mwanamke anaweza kuwa ni Mkristo ambaye anamcha Mungu sana ndani yake, na wakati mwingine maybe huyo mwanamke naye familia yake ni makonki au babu yake imo ndani yake, anajua eti kuna mwanaume ambaye anataka kumfanyia mjukuu wangu hiki, unakuta anakulinda, kuna ana protect, kama itakuwa ni bibi, kama itakuwa ni pepo nyingine fulani. Hata kwa mabiti zetu wana zile pepo za maaba, ukienda na dawa yako ile pepo ya maaba itakuruhusu wewe ufanye nini, ile dawa imwazari ule mwanamke.
Ndio, sasa roho ambayo tayari amemuoa.
Aya, amemuoa yeye tayari, yeye ni wa kwake tu, wapo wa aina hiyo. Kwa hiyo dawa hizi haiwezi kasoma.
So dawa haitumiki kwa mwanamke ambaye tayari ana jini maaba, haitumiki kwa mwanamke ambaye anatoka kwenye familia ya kishirikina au kwenye familia ya wengine wa koko.
Ya ambaye wakoko, kwa sababu unakuta bibi mtu maybe ako katika kichwa chake, wala naye pepo fulani iko katika mwili wake.
Na wa mcha Mungu.
Na mcha Mungu kwa mcha Mungu hiyo balaa.
Hapo hapo tunataka tukae hapo kwanza, kwa sababu hapo tunaangaliwa na wamcha Mungu. Hii ni channel ambayo inasaidia Wakristo wengi duniani.
Ndio.
Kwa Wakristo wa dada zetu, wa mama zetu sasa hivi. Najua kwanza, cha kwanza dawa inatumika hata kwa bibi mzima. Bibi.
Maki dawa ndugu yangu haina masharti. Ni kwa bibi, wewe ukisema eti namtamani bibi fulani, sawa itatumika.
Sawa. Yaani tukiona bibi fulani amekuwa macho nje, huyo naye itakuwa sawa.
Na maki dawa ina masharti, hata kwa bibi kabisa inatumika.
So kwa nini nagusia hapo? Kwa sababu anaweza kuwa labda ni mama mzima naye anatoka na kijana mdogo, babu mzima ana mapesa, ameacha wanawake wa umri wake, anakuja kupendana na katoto, kumbe katoto kamemwekea dawa.
Anatoka na kijana mdogo, anatoka na binti mdogo, katoto.
So watoto wa siku hizi pia wana mambo mengi.
Ana mambo mengi ya.
Swali ambalo mimi naweza nikataka kuuliza ni hii.
Ndio.
Ulisema mcha Mungu, kwa kiwango gani cha kumcha Mungu? Kwa sababu kuna wanawake ambao hata wakati wangu mimi wa ujambazi
Ndio.
walikuwa watakuwa kwa Sunday kanisani na unakuta analia, lakini kesho tuko naye sisi tunamvutisha
Kanisani. Machozi. Wala mnafanya nini? Wala mna bangero.
bangero. Sasa hayo mambo yalikuwa sana yananivunja moyo, kwa sababu huyu iko ni mwanakwaya, lakini tuko naye kwenye mambo tena ya hivi.
Ndio, ndio.
Kwa kiwango gani mcha Mungu? Explain mcha Mungu ni nani kabisa?
Ndio.
Mwanamke mcha Mungu ni nani?
Sawa. Asante kwa swali yako. Swali yako nzuri. Ndugu yangu unakwenda kuniangalia, wala dada yangu, kaka yangu na mama yangu unakwenda, usikuwe mcha Mungu jina. Kuna wale wa mcha Mungu jina. Niko naenda kukanisa every Sunday. Niko naingia kuibada ya maombi kila siku ya Jumamosi. No. Huyo sio mcha Mungu. Unaweza kuwa unaingia lakini hauna Mungu ndani yako. Hauna zile nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Sasa ni rahisi sana mwanaume kukuingia. Kwa sababu unakuya tu kama unakuya kufanya fujo katika ibada. Unashindwa kufanya vitu vya muhimu nyumbani, lakini unaona ukikuya huko kanisani unakuwa kuweka fujo tu. Mapicha, kuna wale wanawake ambao wanaenda kukanisa mapicha, unasikia happy Sunday. Wapo. Happy Sunday.
Yaani wanaenda Sunday washikwe picha tu na nakaa hivi.
Picha tu happy Sunday. Na ageuze Miuno yake hivi tu. Happy Sunday au ni wengi sana naye wanajiita ni wacha Mungu. Huyo sio mcha Mungu.
Huyu ni feki sana.
Huyo ni fake. Unaweza kuwa unaimba kwaya ukasema mimi namuimbia Mungu, lakini ukitoka nje Happy Sunday unageuza kiuno chako hivi. No. Mwanamke mcha Mungu ambaye anamuongelea ni mtu ambaye anavikwa kwanza na roho za na nguvu za Roho Mtakatifu. Ni mtu ambaye anajistiri. Wewe unajistiri, unavaa kitambaa, unajistiri kabisa vizuri. Uku unajua kabisa mimi ninaye Mungu wa kweli.
Huyu mwanamke ashikiki.
Ashikiki, sina kibangero. Maana usiwe mbangero, usiwe mtihani wa mwanamke ti Happy Sunday. We mama yangu, nyinyi ndio tulikuwa tunapita nyinyi wa Happy Sunday. Ndio nilikuwa nikipita nao sana. Happy Sunday. Napita na we Happy Sunday. Lakini kwa mwingine kabisa utakuta ameposti vizuri, amejistiri amejifunga sawa kitambaa kichwani. Huyo hata ukifanya unakuta, huyo hata ukiweka dawa maana unakuta tu wapi.
Wapi?
Ukijaribu kumpigia na kwa ukali.
Kama hewa fulani tu hivi.
Maana hataki, maana hatufanyaje.
Lakini hao unakuta wako kwenye story ana
Happy Sunday hivi. Ukipiga maana ukibipu tu kidogo hivi, maana tukibipu kama katoni ka fulani kamaji ka.
basi ameenda
Ile Happy Sunday yote inaishaka. Mawazo yote inakuwa kwa mwanaume.
kwako wewe mwanaume.
Mawazo yote kwa mwanaume. Fulani, fulani, fulani. Na utaona hata mapicha sana atakuwa na posti mapicha yako. Unakuta kuna rafiki yako anakuambia, jamaa, kuna mwanamke fulani ambaye kuna posti sana.
Akuposti
Unamfahamu? Nani fulani? Sina, simfahamu. Ila unajua kile ulichokifanya. Unajua kuna ule ambao unaweza kumwekea dawa haumjui na hujawahi kuongea naye. Unamwona kwenye mtandao kama huyo ukamwekea dawa. Na yeye kula atakuwa anakutafuta tu, na anakuwa anakutafuta. Mwanamke anakuwa anakutafuta na unakuwa unamtafuta. Muongee tu, mkiongea basi. Na kama ukiongea ili naye mara moja kwa siku, unaweza katoka hiyo hiyo siku moja ukaenda kule, kama ni kuoa utaoa, kama ni kurendeza utarendeza, hata kataa.
hata siku hiyo hiyo moja. Sasa hapa nina swali ndugu yangu. Mama ni mtu ambaye ametokea Baraka Kongo.
Ndio.
Kwenye zile eneo sijui labda sehemu maalum au sehemu sahihi, lakini kuliwahi kufika mzungu pale, mwanaume. Lakini sasa hivi ana watoto pale, kuna watoto pale ambao ni wako mix. Sasa kadiri gisi bibi marehemu alikuwa anatuambia ni ya kwamba aliwekewaga dawa huyo mzungu. Aliwekewaga dawa na watu wa familia. Watu wa familia hiyo mwanamke.
Na mwanamke wa mteke.
Akawekewa dawa tena ikatumika. Ndio ilikuwa sababu ya yule mzungu kubaki pale kutokutaka tena kurudi Marekani.
Kurudi Marekani.
Hizi dawa zinatumika kwa wazungu kama jinsi zinavyotumika kwa weusi au zina njia nyingine ili zitumike kwa wazungu pia.
Hazina njia nyingine. Kama dawa inatumika kwa wewe mtu mweusi, hata kwa mzungu inatumika hivyo hivyo. Kama ni ya mapenzi inatumika hivyo hivyo.
Yaani dawa haichagui rangi, haichagui umri, haichagui nini.
Haichagui rangi. Haichagui umri ya.
So ndugu mtazamaji unayetuangalia, uwe mama mzima, uwe dada, uwe hata mtoto mdogo, hizi ni dawa mbovu sana ambazo sasa hivi zimeharibu Afrika.
Yeah.
Wanawake wanazaa mapema, hawana wame. Wanaume wamezaa mapema, lakini hawapendi hata wake zao. Asilimia kubwa ya haya mambo yanafuatana na hizi dawa. Tufanyeje basi? Kwa kuwa wewe umepitia ya mambo, tufanyeje sisi ambao tuna watoto wanawake? Wewe naye hapo tayari una watoto wanawake. Tufanyeje?
Maana hapa njia ya kufa, maana sijui naweza nikawaambiaje kipi cha kufanya. Cha msingi tu mlee mtoto wako katika mazingira mazuri ya kiroho, amjue Mungu na amtumikie kwa roho yake yote.
Ya kiroho.
Asiwe naye mtoto yule ambaye anatumikia Mungu kwa sababu baba ni mcha Mungu, mama ni mcha Mungu, acha na mimi nikuwe najiingiza afu Mungu uko nje. Naye atatekwa. Lakini amtumikie Mungu kwa mapenzi yake yote. Na kweli kweli ni mcha Mungu. Mke mwema anatoka kwa Bwana na mume mwema anatoka kwa Bwana.
Ndio.
Kwa hiyo wale wadada wetu ambao wanapenda sana kuolewa olewa mapema, Unakuta tu anapenda kuna ile shauku eti rafiki yangu ameolewa. Utaenda kuolewa na mwanaume ambaye sio wa kwako. Mwisho wa siku mtaachana kwa sasa sio ndo sahihi. Utakuta mwanaume kweli alikuwa anatamani aweke kitu hiki kimoja tu, akikitimiza ile hamu yote ya kukupenda imeisha. Ipo. Sidanganyi, hiyo ipo sana. Mimi mwenyewe nimeipitia na ndio maana naizungumzia.
So, naweza nikauliza swali ndugu yangu. Kwa mwanamke ambaye amelinda kwenye mazingira ya Kiafrika, amelinda ubikira wake, haombagi, lakini tu ameulinda, kuna kitu gani hapo?
Ndiyo.
Ni mambo yale yale itakuwa kwenye familia kuna nini, au tu labda tu ni Mungu tu amekusudia?
Kwa mwanamke ambaye amelinda mwanamke wake, ameshakuwa na umri hata wa miaka 20, huyo ni mwanamke ambaye hakuzoea sana hayo mambo ya wanaume. Hakuzoea, na ni mwanamke ambaye amejiheshimia. Hata kama familia yake inaweza kuwa ni dungero, hata mama yake anaweza kuwa ni dungero, akijiheshimia anaweza ka Wapenzi, mnaweza kashangaa sana hii neno ya dungero niongea sana. Dungero tuseme kama ni uguruguru fulani, kama vile uguruguru fulani.
Yaani uguruguru fulani. Amena.
Kwa hiyo wapo wanawake wa aina hiyo ambao wanajiheshimia, ambao unakuta kabisa nishakuwa na miaka 20, miaka 26, wapo ambao hawajawahi kukutana na wanaume, wapo.
Sasa wapo, lakini akiwekewa dawa naye anaenda.
Rahisi tu. Chapu manake. Maana ni hiyo ni express.
Okay. So haijalishi eti ya kwamba anajiheshimu, cha msingi tu awe na Mungu
Awe na Mungu. So anaweza kuwa anajiheshimu na anakuwa hapo nyumbani.
na ajali na mambo ya wanaume,
Lakini kuna wale ambao ajali na mambo ya wanaume na bado amejistiri na hii bado hajatoa utu wake wa kuwa mwanamke. Akina akiwekewa dawa, kuna dawa inaweza kamsome kweli, lakini ile wewe mwanaume kumeingia kimwili inakuwa na ugumu kidogo.
kwa sababu yeye mwenyewe tayari amekuwa amejiwekea misingi.
Misingi
So unaweza ukawa unaomba sana, lakini kama haujajiwekea misingi pia ni kama vile bure.
bure tu. Yeah.
Lazima pia uwe unajiwekea misingi. Usiwe mtu wa kuombaomba sana, lakini kila siku wewe na wanaume kwenye simu.
Toa tamaa ya kuongea na wanaume sana kwenye simu, wala utoe ile tamaa ya kusema tu siku moja nataka na mimi nifanye kile ambacho mwanamke mwenzangu alikuwa anafanya. Ukijiweka tu wewe mwanamke mimi ni kama mwanaume, maana hauna ile hisia ya kukutana na mtu. Unajipangia eti nitaolewa mpaka miaka fulani. Basi sawa.
Na unakuwa unaliombea hilo jambo.
Na unaliombea hilo jambo. Yeah. Inakuwa ni vigumu sana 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 sana.
Sawa.
Usiwe mcha Mungu wa jina wa Happy Sunday.
Sawa.
No, tunalikatala hiyo. Sisi hao wa Happy Sunday hao kwa tunawaweka katika mafeki sana.
Ndo mafeki sana hao.
Tulikuwa tunaweka katika tunasemaka kwenye lugha yetu ya Kibembe, kuna tunasemaka tulikuwa tunaweka katika mirongo. Tunaweka katika mirongo wengi sana. So kwa mimi mwenyewe naongelea na sitaki kuwataja, hata huku Marekani wapo, hata Tanzania wapo, sitaki kuwataja, nitakuwa kama nawavunjia heshima, wapo. Lakini ukiniona hauwezi kujua kama nilikuwa nafanya hayo mambo. Lakini baadhi ya mama yangu walikuwa wanajua tabia yangu, especially mama yangu, hata mkubwa yangu, hata mama yangu mwingine alikuwa anaitwa Washikala, anaishi pale Wisconsin, na wengi wanamfahamu, na alikuwa anajua eti hiyo yana yasona manga hiyo. Katoka baya sana hapo, kakikuburuza kana kuburuza kweli, alikuwa anafahamu. Lakini kwa wengi ambao wananifahamu, sikuwa na ile tabia ya kujionesha kama niko na kitu fulani, naweza kufanya kitu fulani, wala naweza nikakunyang'anya kitu fulani. Sikuwa na hiyo tabia. Kwa tu nipo tu simple na watu wengine, nacheka fresh. Sitamani tena kutana. Nilikuwa natamani kweli, lakini sitamani wa mtu fulani. Natamani yule ambaye najua hana mtu, naongea naye ndio narekebisha hayo mambo.
Sawa. Umewahi kupitia, tuseme kwa mfano kama umeendea wanawake 10, wanawake wangapi watakupa changamoto?
Kwa saa kama ni wanawake 10, kama wangapi ambao watanipa changamoto? Kwa sababu kama nikikumbuka vizuri,
Sio lazima ndani ya siku moja au ndani ya mwezi, yaani tu yani kwenye experience yako labda.
so nilikuwa nafikiria kwa siku, kwa sababu kwa siku 10 ukifanya kwa wanawake 10 tu, ukiwataja kwa majina wala ukiwasema, unaweza kukuta kwa hiyo siku moja kukaingia wawili.
Hapana.
Lakini ukisema kwa muda, hapo si tayari umeshatoka na mtu mwingine umeenda kwa mtu mwingine. Maana hapo nikipanga maana yake muda wangu vizuri. Eti hii wiki hii mwezi mzima wala wiki mbili, wiki tatu.
Nitaenda kwa huyu siku ya kwanza, mara baada ya siku 3 nimalize naye, huyu mwingine baada ya siku 4 nimalize naye. Inaweza kawezekana hata baada ya mwezi mmoja.
Okay. So na una asilimia hata 99 hata asilimia kwa 100 kwamba utafaulu kwa huyu, utafaulu kwa huyu. Yani kwa misingi gani ambayo ulikuwa unatembea nayo, yani ambayo tayari ulikuwa umejiwekea kwamba nina 100% huyu lazima.
Lazima. Ya, kuna ule nikikutana naye nikisema huu lazima lazima, na kuna ule mwingine tu zarau zarau sana nini, na nikisema huu lazima lazima. Kuna wale wengine tu nataka mimi mwenyewe tu tamaa tu. 70%, 60.
Sawa. So hapa tunataka tu focus kwenye changamoto ngambo yako wewe, ili wanawake wajue style za kupambana na haya mambo.
Sasa kuhusu style, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtoto ambao nimelelewa katika, nilikuwa na baba ambaye anajua ya mambo. Kwa hiyo nilikuwa na dawa nyingi ndani yangu za kimapenzi, sio moja wala sio mbili. Kuna ile ya kuongea, manake maneno ambayo unaongea mwanamke anayafurahia. Kuna hiyo watu hawaifahamu. Kuna hiyo unaongea mwanamke anafurahi. Kuna furaha. Kuna ile unamwambia hata ako mbali, weka video. Tunakuwa tunaongea tunaonana hivi. Kuna hiyo tu nayo ipo. Sasa mimi zilikuwa ziko tofauti, kwa hiyo nashindwa jinsi gani ya kuelezea kwa sababu maybe huyu mwenzangu ambaye ananiona sasa hivi alikuwa maybe alikuwa na hii haki ya ulimi, alikuwa na hii haki ya macho, alikuwa haki ya kusalimiana, kwa hivyo viko tofauti. Alikuwa na ile ya kwenda kuongea, unakuta huko anaongea. Sasa mimi zozote nilikuwa niko nazo, nikusalimie kwa macho, ni kuongea na wewe, maneno yangu, maki yote hayo nilikuwa niko nayo.
Sawa. So mwanamke ambaye anajikuta anafurahia, wewe ukiongea tu anafurahia sana.
Anafurahia.
Huyu ni mwanamke ambaye amevikwa na hizi dawa most of the time, lakini kwa asilimia kubwa pia ni mwanamke tu ambaye hana zile nguvu za Mungu tena ndani yake.
Ya most of time wake unakuta
Okay.
Ya, ila naweza nikaweka hapo sawa, maybe dada ambaye hako hapo ananiangalia anaweza sema bwana mimi nakuwa namfurahia mtu fulani sana hata akikuwa anacheza mpira, akiimba hivi na hivi. Sijamaanisha hivyo.
Inaweza kuwa hata ni nyota tu.
Inaweza kuwa hata ni nyota, lakini kuna wale kabisa uji makonki. Unakuta wewe uko kina mwaza, lakini akifanya kitu fulani unamjua ni mtu fulani na uko kina tamnai. Akifanya kitu fulani wewe kile kitu kinakufurahisha. Unakuta pale pale karibu yenu, kwa sababu wasichana wengi na vijana wengi wa siku hizi wanajijengea ile misingi ya kusema eti siwezi kutoka na kijana ambaye nimefahamiana naye nyumbani, wala tuko naye tena karibu hivi majirani, au tu tuko nao state moja. Wanajijengea. Hakika wale wa vijana ambao wanasema kaini ile yana kale katoto lazima nitoke nako. Wako unakutana kwa kiu unaona mwanamke une fulani nisha nafanya kumfurahia sana kwa mambo ambayo anayafanya, na wakati nimemzoea inakuwa ni nini?
Wakati nimemzoea.
Tayari kijana ameshajua kwa ndio ameenda. Most of time inakuwa nini?
Okay. Okay. So akijikuta ghafla ameanza kukuwaza sana, akijikuta
Napenda kupata habari zako sana.
anatafuta tafuta habari zako sana, haendi siku bila kukuongelea, mawazo sana, yani anajikuta na kufurahia sana.
Mawazo sana. Sana. Unakuta hata hiyo sehemu maki ya kuongea unaweza kujikuta tuko chumbani unaongea naye masaa yote, hutaki hata simu ishe charge. Muongee tu.
Unaweza kuongea hata wakati wa watu wa ujana tulikuwa hata unalala kwenye simu, unaamka akingali kwenye simu.
Unalala na hata na simu. Sasa kwa wale ambao umewekewa dawa zaidi, wanawake ndio wanakuwa na hiyo tabia. Mwanaume si ndio umekuwekea dawa, hana muda wa kuongea nawe sana. Yeye cha msingi akamilishe mambo yake. Akiwa mwanamke utakuwa na tamani, utakuwa nataka muda wote. Lakini mwanaume akishakuwekea dawa, yeye hataki kuongea na wewe sana. Halo halo, vipi poa, mzima mshindaje? Leo nataka nikuje kukuona. Hivi na hivi. Basi kama dakika 10 fresh. Sasa wewe mwanamke utataka hata saa. Hata saa mawili. Yeye hana muda na wewe masaa mawili. Yeye muda wake akamilishe kile kitu tu basi.
Sasa huyu mwanamke tuseme kwa mfano kwenye hiyo hali, mtumishi wa Mungu anafunuliwa na anaanza kukemea, anakemea hiyo roho, inaweza kumtoka?
Inaweza kumtoka.
Inaweza kumtoka.
Kwa sababu amefunguliwa na Mungu na anaanza kukemea, inamtoka hiyo.
Yani amefunguliwa. Sawa. So just because mwanamke tayari amefungwa na hizi roho, maisha ya kwamba hawezi akafunguliwa, anaweza akaombewa na akafunguliwa.
Anaweza yeah.
So kitu ambacho naweza nikakisema ni ya kwamba ukijikuta uko kwenye hizi hali, tafuta Mungu upate kufunguliwa.
Nitakupa sa muda ndugu mpendwa, uendeleze sasa ushuhuda wako. Tulipitia maswali, uendeleze ushuhuda wako, mambo mengine ambayo unaweza ukataka kuelimisha watu. Watu kuweni makini na kitu kama hiki, kuweni makini na kitu kama hiki. Kwenye njia ya kwenye mambo ya uganga, lakini pia kwenye mambo yote yale tu ambayo unaona kama vile yanaweza kuwa ni faida kwa Wakristo wa leo. Karibu sana.
Asante sana. So kitu ambacho ningependa kwenda kuambia ndugu zangu na kwenda kunisikiliza, kuna waganga wa aina tofauti. Kuna ule mganga kweli wa fitna na mganga wa kuponya, kama jinsi ilivyokuwa katika vitengo vya wachawi. Kuna mchawi wa kuua na mchawi wa kuponya. Kuna vitengo fulani fulani wanajiwekea vitengo. So katika uganga wangu mimi unaweza kanichukulia katika njia tofauti. Mimi sikuwa mganga mbaya, no, wala baba yangu mimi hakukuwa mganga mbaya. Ilikuwa ni mganga ambaye anatafuta dawa za kwenda kuwaponya watu, watu waponye magonjwa, na alikuwa akifanya hivyo na watu wakipona. Japokuwa tulikuwa tukifanya na hizi zingine dawa za wanawake za mapenzi, lakini hatukuwa tunafanya kwa nia mbaya. Ila kwa yote ambayo tulikwenda kuyaongea mimi na mtumishi wangu hapa ndugu Mali, kama kweli wewe ni mwanamke ambaye unanisikiliza, so baba yangu mimi eti baba aliyekwenda kunizaa, hapana, mnaweza kanifikiria vibaya. Ni baba kabisa wa kiroho wa hizi dawa za mitishamba, za mababu. So baba yangu mzazi, hapana. Mimi wakati nimeingia katika haya mambo hakuna ambaye alijua katika familia yangu. Wamekuja kujua baadaye baadaye, manake baadaye hata rafiki zangu wengi walikuwa wafahamu. Hata wengi ambao nimekwenda kuishi nao pale Wisconsin walikuwa wananiona ni mtu wa kawaida, walikuwa wafahamu hii, kwa sababu mimi nilikuwa nipo tu simple, kama sina kitu chochote katika mwili wangu. Nakumbuka nilikutana na rafiki yangu pale Wisconsin, tulipendana sana mimi na rafiki yangu huyo, tulisaidiana mambo mengi. So ni rafiki mpaka sasa hivi huwa simsahau, huwa namkumbuka. Ningetamani naye pia awe kama mimi aokoke, lakini nikiangalia nasema no, kwa sababu mambo ni mengi sana. Kwa hiyo rafiki yangu da. Ni rafiki yangu pia ambaye alikwenda kuniongezea ujuzi fulani katika mambo ya hao wanawake, lakini sitaki kumtaja. Anaishi pale pale Wisconsin, sitaki kumtaja maana watu wanaweza kaesi tofauti tofauti, lakini ni rafiki yangu ambaye tulipendana sana, tulisaidiana mambo mengi. Na hisi kwenye clip naweza nikakakati fulani nikamtumia nimwambie nimekuongelea, lakini sikutaka kukutaja. Maybe anaweza kajisi vibaya. Rafiki yangu tulipendana sana, tulishirikiana mambo mengi sana. Kwa wale ambao wananijua, kama nilivyosema hapo awali, mimi naitwa Dieudonne Kabwe. Unaweza kaona ni mshtuko. Sasa hivi nimekuwa mwinjilisti, japokuwa hujaona kazi yangu yoyote ambayo nakwenda kuifanya, lakini tayari nina hicho cheo, na ukikuja hapa ukikuwa na pepo yako nitakufukuza, nitakupiga mabomu ya Mwenyezi Mungu na utatoka hapa huko empty, no pepo. Unasikia ndugu yangu? So kwa wale ambao wanakwenda wananifahamu, naitwa Baba D. Kwa wale ambao kwenda kusikia ngoma za Special Boy OG. Ni kijana ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kule katika kempu ya Tanzania. Alikuwa katika kundi ya K-Boy Music akifanya kazi na wakina Moda, wa Anko Nyambi na Special na ule mwanamke ambaye alikuwa akiitwa Edwin. Kwa hiyo dogo alikuwa katika kundi hiyo,